Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu.
Moja ya sababu nasema kwamba kwa mimi nimeachana na mke wangu
With me has
ni kuwa na watu wengi katika nyumba, si ndio?
billion.
Ali, sogea kwenye mic.
Kuwa na watu wengi katika nyumba, si ndio?
Mhm.
Which is mke wangu anaelewa kwamba mimi ni mtu wa watu, la kwanza kabisa, umeelewa? Mimi mwenyewe nakubali kwa sababu kokote nilipokuwa nikiwepo mimi kwangu huwa kuishi watu, sio kwamba wanakuja tu watu kama walivyokuwa wameonyesha katika nani, hapana. Atakuja mtu mmoja leo, kesho basi hivyo, na watu wengine wanakuja na kuondoka na nini.
Okay.
To be honest, siwezi kumfukuza mtu, sina moyo huo, sina yani, na siko hivyo, na wote wanaokuja wananifahamu, tunafahamiana, marafiki, ndugu, na wengine wanakuja kwa shida zao, unaelewa?
Okay. Yeah.
Na kukaa na watu unajua sisi siku zote kila mmoja wetu ana nyota yake, umeelewa? Kila mmoja wetu ana nyota yake. Kuna mwingine hatembelewi kabisa, kuna mwingine watu tena hata wamwazii, unaelewa? Mimi nilikuwa nakaa katika nyumba ya kupanga, umeelewa? Nilikuwa napenda sana, mimi napenda kupika, nilishasemaga eh? Kwa nikipika hivi, nikipika chakula, napika chakula kingi,
Yeah.
Huu ni
nikishamaliza kupika tu natokea watu wanakuja wanakula from nowhere bila hata kuwaita na nini. Kwa hiyo toka mimi nimezaliwa katika maulidi na nini, maulidi yangu mimi nilikuwa na watu wengi sana,
with me has billion. Has billion.
Okay.
umeelewa? Sana yani, watu wengi sana. Kokote nilipokuwa nikisoma shuleni nilikuwa na marafiki wengi, wanawake na wanaume, umeelewa? Na kokote ninapokwenda mimi ninakuwa na watu wengi everywhere, umeelewa? Yani hicho ndio hivyo ndio nilivyo, nimezoea. Hata nyumbani kwetu hakukauki watu Kariakoo. Kuna watu wengi wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka.
Okay.
Yote hiyo ni ndio tulivyoumbwa, umeelewa? Lakini kwa kusema kwamba mke wangu sijui hapendi watu na nini, kwa vitu vingine kama wanamtia ubaya, umeelewa? Mke wangu mimi nilikuwa naye miaka 3 before tujafunga ndoa. So amekuwa akiishi na hivyo vitu na akiwa akiunderstand jinsi gani lifestyle gani ambayo mimi naishi, unaelewa?
Okay.
Tulikuwa tumekaa naye pale na vile vile akaja akazoea, lakini sio kwamba watu wanaishi wanalala humo wanafanya nini mpaka saa ngapi sio na nini kama wanavyo exaggerate watu katika mitandao.
Mhm.
No, sio kweli. Kuna privacy iko, unaelewa? Nyingi watu wengine wanaishia nje, watu wa familia wanaweza wakaingia ndani kusalimia na kuondoka, unaelewa?
Yeah.
Vile vile sivyo kama walivyosema kwamba mimi napendi watu, unaelewa? Nimewahi kukwambia kwamba ndiye alishanijua before na akazoea vitu kama hivyo na nini, japokuwa mke anatakiwa awe ndani na nini, lakini sio umbane na watu wangu ambao unawahusu, unanihusu, utaonekana kwamba huyu mwanamke anawachukia watu wengine, wala ninaogopa nini?
With me has billion.
Huku ni kuto kujiamini, umeelewa?
Has billion.
Lakini sivyo walivyokuwa wakizungumza, na sio kwamba hapendi watu, anapenda watu, umeelewa? Mwenyewe amekuja akaadapt hiyo tabia na vitu kama sawa. Kwa hivyo jinsi wanavyokuwa wamepost vile vipicha, sijui Kings anafanya nini vile, Kings na nyumba yao Tabata, kuna nyumba ya Kings na kuna nyumba ya kwangu, umeelewa? So Kings wanapokuja pale kukaa na mimi, muda mwingine mimi nawamiss, naambia njooni mkae na sisi hapa.
Okay.
Muda mwingine wanadisappear, hawaonekani, umeelewa? Wanapokuwa wako mbali na mimi da, nakuwa najisikia kidogo sijisikii vizuri, umeelewa?
Okay.
Ya, muda mwingine hata ndio hivyo yani, ni mambo tu ambayo wameongezea watu katika mitandao, which is wanataka tu kuonekana kwamba wanaelewa kila kitu.
Na swala la chakula ni kweli kilikuwa kinaisha?
Ndio nakwambia hivyo ni kama jokes tu nadhani wameona kwamba waandike kuhusu mambo ya chakula kinaisha. Unajua mgeni anapokuja kwako au mtu yote, mimi nafurahi watu wakija nyumbani, naambia mtu napenda apate kitu chakula, umeelewa? Kwa hiyo kama chakula kwangu kinaisha ni blessing, umeelewa? Ni blessing, chakula ni blessing, unampikia mtu anakula, basi kikisha pia ni blessing vile vile.
Wangu.
Sasa kikibaki kitatupwa, umeelewa? Lakini ukweli ni kwamba sivyo kwamba eti watu wanakuja kwangu wanakula wanaondoka, watu wamejaa, sio wengine wanaweka katika meza pale, hao ndo Kings wanakula.
With me has billion. Has billion.
It was just a joke, umeelewa? Sio vitu vya ukweli.
Umeelewa? Lakini vile vile huwa napenda kupika, napenda watu wakija nyumbani kwangu waweze kupata riziki, sababu huwezi jua nani ana riziki yako, na unapokuwa unafanya hivyo ukampatia kila mtu sadaka katika nyumba yako, na basi unabarikiwa.
Okay. Mm.
Hivyo ndio hivyo nilivyolelewa na ndivyo nilivyokuwa maisha yangu yote.
Mm.
Lazima nitampa mtu kitu chakula. Moja ya sababu anasema kwamba kwa mimi nimeachana na mke wangu ni kuwa na watu wengi katika nyumba, si ndio?
Mm. Ali, sogea kwenye mic.
Kuwa na watu wengi katika nyumba, si ndio?
Mhm.
Which is
Has billion.
mke wangu anaelewa kwamba mimi ni mtu wa watu, la kwanza kabisa, umeelewa?
Mm.
Mimi mwenyewe nakubali kwa sababu kokote nilipokuwa nikiwepo mimi kwangu wa kuishi watu, sio kwamba wanakuja tu watu kama walivyokuwa wameonyesha katika nani, hapana. Atakuja mtu mmoja leo, kesho, basi hivyo, na watu wengine wanakuja na kuondoka na nini.
Mm. Okay.
To be honest, siwezi kumfukuza mtu, sina moyo huo, sina yani, na siko hivyo, na wote wanaokuja wananifahamu, tunafahamiana, marafiki, ndugu, na wengine wanakuja kwa shida zao, umeelewa?
Mm. Okay. Yeah.
Na kukaa na watu, unajua sisi siku zote kila mmoja wetu ana nyota yake, umeelewa?
Mm. Mhm.
Kila mmoja wetu ana nyota yake. Kuna mwingine hatembelewi kabisa, kuna mwingine watu tena hata wamwazii, unaelewa?
Mm.
Mimi nilikuwa nakaa katika nyumba ya kupanga, umeelewa?
Mm.
Nilikuwa napenda sana, mimi napenda kupika, nilishasemaga eh? Nilikuwa nikipika hivi, nikipika chakula, napika chakula kingi.
Yeah.
Nikishamaliza kupika tu natokea watu wanakuja wanakula from nowhere, bila hata kuwaita na nini.
Mm.
Kwa hiyo toka mimi nimezaliwa katika maulidi na nini, maulidi yangu mimi nilikuwa na watu wengi sana, umeelewa?
Okay. Mm.
Sana yani, watu wengi sana. Kokote nilipokuwa nikisoma shuleni nilikuwa na marafiki wengi, wanawake na wanaume, umeelewa? Na kokote ninapokwenda mimi ninakuwa na watu wengi everywhere, umeelewa? Yaani hicho ndio hivyo ndio nilivyo, nimezoea.
Mm.
Hata nyumbani kwetu hakukauki watu Kariakoo.
Mm.
Kuna watu wengi wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka.
Okay.
Yote hiyo ni ndio tulivyoumbwa, umeelewa?
Mm.
Lakini kwa kusema kwamba mke wangu sijui hapendi watu na nini, unakuwa vitu vingine kama wanamtia ubaya, unaelewa?
Mm.
Mke wangu mimi nilikuwa naye miaka 3 before tujafunga ndoa. So amekuwa akiishi na hivyo vitu na akiwa akiunderstand jinsi gani lifestyle gani ambayo mimi naishi.
Okay.
Unaelewa? Tulikuwa tumekaa naye pale na vile vile akaja akazoea, lakini sio kwamba watu wanaishi wanalala humo wanafanya nini mpaka saa ngapi sio na nini kama wanavyo exaggerate watu katika mitandao.
Mhm. Mm.
No, sio kweli. Kuna privacy iko, unaelewa?
Mm.
Nyingi watu wengine wanaishia nje, watu wa familia wanaweza wakaingia ndani kusalimia na kuondoka. Unaelewa?
Yeah.
Na vile vile sivyo kama walivyosema kwamba mimi napendi watu. Unaelewa?
Mm.
Nimewahi kukwambia kwamba ndiye alishanijua before na akazoea vitu kama hivyo na nini. Japokuwa mke anatakiwa awe ndani na nini, lakini sio umbane na watu wangu ambao unawahusu, unanihusu, utaonekana kwamba huyu mwanamke anawachukia watu wengine.
Mm.
Kwanza ninaogopa nini? Huku ni kuto kujiamini, umeelewa?
Mm.
Lakini sivyo walivyokuwa wakizungumza, na sio kwamba hapendi watu, anapenda watu, umeelewa?
Mm.
Yeye mwenyewe imekuja akaadapt hiyo tabia na vitu vikawa sawa. Kwa hivyo jinsi wanavyokuwa wamepost vile vipicha, sijui Kings anafanya nini vile, Kings na nyumba yao Tabata, kuna nyumba ya Kings na kuna nyumba ya kwangu, umeelewa?
Mm.
So Kings wanapokuja pale kukaa na mimi, muda mwingine mimi nawamiss, nawaambia njooni mkae na sisi hapa.
Okay. Mm.
Muda mwingine wanadisappear, hawaonekani, umeelewa?
Mm. Mm.
Wanapokuwa wako mbali na mimi nakuwa najisikia kidogo sijisikii vizuri, umeelewa? Yeah, muda mwingine hata ndio hivyo yani, ni mambo tu ambayo wameongezea watu katika mitandao, which is wanataka tu kuonekana kwamba wanaelewa kila kitu.
Okay. Na swala la chakula ni kweli kilikuwa kinaisha.
Ndio nakwambia hivyo ni kama jokes tu nadhani wameona kwamba waandike kuhusu mambo ya chakula kinaisha. Unajua mgeni anapokuja kwako au mtu yote, mimi nafurahi watu wakija nyumbani, naambia mtu napenda apate kitu chakula, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo kama chakula kwangu kinaisha ni blessing, umeelewa?
Mm.
Ni blessing, chakula ni blessing, unampikia mtu anakula, basi kikisha pia ni blessing vile vile. Sasa kikibaki kitatupwa, umeelewa?
Mm.
Lakini Ukweli ni kwamba sivyo kwamba eti watu wanakuja kwangu wanakula wanaondoka, eti watu wamejaa, sijui wengine wameweka katika meza pale, hao ndo Kings wanakula. It was just a joke. Umeelewa? Sio vitu vya ukweli. Umeelewa? Lakini vile vile huwa napenda kupika, napenda watu wakija nyumbani kwangu waanze kupata riziki. Sababu huwezi jua nani ana riziki yako. Na unapokuwa unafanya hivyo ukampatia kila mtu sadaka katika nyumba yako, na basi unabarikiwa. Hivyo ndio hivyo nilivyolelewa na ndivyo nilivyokuwa maisha yangu yote. Lazima nitampa mtu kitu cha kula.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS_BILLION. HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.